Na yeye ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia hiyo. Na kwa nafasi ya kikazi yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Private Sector Foundation. Na leo hapa akiongea na sisi atazindua huo mfuko wa Cardinal Rugambwa Fund, kwa sababu unaona kabisa vinaendana endana na shughuli zake. Kwa baba Nanai, hata Francis Nanai, naomba karibu sana uongee na sisi, alafu ufanye hiyo kazi ya kutuanzishia huu mfuko. Karibu sana, naomba tumpigie makofi sasa.
Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Turudie tena. Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Asanteni sana. Mwashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Tadei Ruwaichi, maaskofu mlioandamana na sisi kutoka Bukoba na Karagwe, maaskofu wateule ambao mmetajwa hapa, wakuu wa mashirika na watawa wote, Father Charles Kitima, Katibu Mkuu TEC, Daktari Sister Sarah Deogratias, mapadri, masista na watawa wote mliopo hapa, mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo Engineer John Ndazi, wageni waalikwa, ni wataje tu baadhi, mbunge ambaye ni mwenyeji wetu Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga, Mheshimiwa Profesa mwalimu wangu Anna Tibaijuka, mbunge mstaafu na vyuo vingine vingi tu mpaka UN. Karibu sana. Rafiki yangu Penderson kutoka CRDB, Profesa Marcelina Chijoriga, mwalimu wangu chuo kikuu, lakini pia jirani kule Tegeta. Wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wasalamu alaikum. Asante sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote tuofika hapa na kujumuika ili tuweze kutimiza hilo jukumu ambalo wewe Baba Askofu ulituomba kwa barua na kutualika ili tuweze kumwenzi baba yetu hayati Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa. Pili, napenda kukushukuru wewe Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam kwa uamuzi wako wa kufanya maadhimisho haya muhimu kwa mara ya kwanza katika kanisa la Tanzania na hasa katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Pamoja na kukushukuru, pia napenda kukupongeza Baba Askofu kwa kuamua kwamba siku hii itakuwa ni siku ambayo itafanyika kila mwaka ifikapo tarehe 12 Julai ili tuendelee kumuenzi ili tunda la Afrika, tunda la Tanzania, hayati Mwadhama Lauriani Cardinal Rugambwa. Tatu, napenda nikupongeze kwa kuweka alama ya ukumbusho kwa kumbukizi hizi za kumwenzi na kumshukuru Mungu kwa maisha ya Mwadhama Laurian Rugambwa kwa kupanda miti mitatu imepandwa leo pale. Tunaamini miti hii itatunzwa na haitakauka wala hata ipigwe na kiangazi cha namna gani ama kimbunga cha aina gani, itabaki kuwa imara ikikuwa na kushamiri. Nne, Mhashamu Baba Askofu, napenda kushukuru sana mimi binafsi, mimi na familia yangu kwa kuniona mimi mlei wako dhaifu na nisiyestahili, Nina hakika una uwanja mkubwa na mpana wa kuchagua watu ambao wangefaa kuwa wageni maalum wa shughuli hii, lakini Baba, pengine ukiongozwa na Roho wa Bwana ikakupendeza, ukaniona mimi, ukaniinua na ukanipa heshima ya kuwa mgeni maalum katika sherehe kubwa ya kumbukizi ya kumwenzi Baba Mwadhama Kardinali Rugambwa. Hii ni heshima kubwa sana kwangu na kwa familia yangu, heshima ambayo sijawahi kuipata tangu kuzaliwa, na hivi nimewiwa sana na nitaendelea kuwiwa siku zote za maisha yangu, Baba Askofu. Hii inaonesha imani ulio nayo Baba Askofu kwa waamini wako, kwa walei wako, lakini jinsi ulivyokuwa na ushirikiano mzuri na waamini wote bila kuangalia nafasi zao, historia zao, vyeo vyao ama muonekano wao. Napenda nikushukuru sana na nikuhakikishie kwamba mimi binafsi, familia yangu na wote tunaokuzunguka leo hii hapa tupo tayari kukuunga mkono na kuunga mkono juhudi hizi za kuendelea kumwenzi Mwadhama Kardinali Rugambwa kwa maneno, kwa matendo na kutimiza wajibu wetu ili azima na malengo ya kumbukizi hii yaweze kutimia. Mheshimiwa Baba Askofu, napenda pia kuwapongeza sana waamini wenzangu na wageni wote mliofika hapa leo kwa wingi ambao tunauona hapa mbele yetu. Katika makundi yenu mbalimbali mmeweza kuona umuhimu wa tukio lenyewe na kujitahidi kufika kwa wingi wenu ili kumshukuru Mungu kwa jambo hili jema na hasa kuyaenzi maisha ya Mwadhama Kardinali Rugambwa. Tumefurahi kusikia kwamba maadhimisho haya pia yameambatana na kuzienzi kwa matendo, fikra na kazi za Mwadhama Kardinali Rugambwa. Tumeweza kuwa kati ya yale ambayo ilianzishwa, kuna walioshuhudia uanzishwaji wake kwa wakati ule na mpaka sasa bado wapo, wako hai na wanaendeleza utekelezaji wake. Mfano mzuri ni Bwana Saidi Uchorozi, alikuja hapa akatusalimia. Tumpigie makofi tena Bwana Saidi na wenzake. Na hii ni kuonesha jinsi ambavyo watu wameguswa na huduma hii na wangependa kuendelea kuwa sehemu ya huduma hii. Hakika hii ni jambo la kumshukuru Mungu na ni vema kuwapongeza sana hawa ndugu zetu kwa majitoleo yao na moyo wao wa kuwa tayari kuhudumia Watanzania wote kwa ujumla. Tulimsikia Mzee Juma Mwaipopo alikuja hapa akatoa hotuba ya kama dakika 10 hivi, ikitoa kichwani, hajaandika popote, lakini amemwaga sifa kede kede kwa hospitali hii. Hii ni kuonyesha jinsi gani hospitali na huduma inayotolewa hapa zinavyowagusa wananchi bila kujali makabila yao, imani zao za dini au hali zao. Kwa sababu hiyo basi, naomba tuipigie sana makofi hospitali na huduma wanazozitoa. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tumefarijika pia kuweza kuwa pamoja na mambo mengi aliyoyafanya hayati Baba Mwadhama Laurent Rugambwa, hasa ya kijamii. Alitamani kuona watu wa Mungu wanakuwa na afya bora ya kiroho na mwili. Na kati ya mengi aliyoyafanya, alianzisha hii hospitali ya Kardinali Rugambwa ambayo ilipewa jina lake kama kumbukumbu ya kumwenzi kwa mchango wake. Sasa hospitali hii ina miaka 35 tangu ianzishwe hiyo mwaka 1986. Na kati ya miaka hiyo miaka 16 tangu ilipanda kuwa hospitali kamili, na hapo ilikuwa mwaka 2005. Hakika ni faraja sana kuona juhudi na mawazo yake yametekelezwa kwa vitendo licha ya changamoto mbalimbali ambazo sekta ya afya inakumbana nazo, na hasa hospitali hizi za mashirika ya dini na taasisi binafsi katika kuziendesha. Niwapongeze sana watendaji na wasimamizi na wafanyakazi wote wa hospitali hii kwa juhudi na huduma mnazoendelea kuzitoa kuhakikisha zinakuwa endelevu. Hakika kwa majitoleo yenu Mungu aendelee kuwabariki sana na kuwajalia uzima na afya njema ili muendelee kuwahudumia watu wake. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, katika harakati za kumwenzi Mwadhama Laurent Rugambwa, Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeamua kuanzisha mfuko maalum uitwao Cardinal Rugambwa Fund ambao utakuwa na malengo kadhaa kwa ajili ya kuenzi Na kuendeleza yale ambayo yalianzishwa na Mwadhama Kardinali Rugambwa, na malengo yale ameshayataja Sister Daktari Mkuu wa hospitali, singependa kuyarudia. Kwa kazi hizi, mfuko huu unaonekana kuwa ni shirikishi na unalenga kusaidia makundi ya watu mbalimbali. Kwa muktadha huu, ninawaalika wadau mbalimbali na wote wenye mapenzi mema, pasipo kuangalia itikadi, mitizamo yetu ya kisiasa, kiimani, kijamii, kiutamaduni, tujitokeze kwa wingi kuchangia na kuwa sehemu ya uanzishwaji na uendelezwaji wa mfuko huu na kuunga mkono juhudi hizi za kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa wahitaji mbalimbali. Kwa mchango wako wewe ambaye utaamua kuungana nasi katika kuanzisha mfuko huu kwa hali na mali, sio kwamba tu utakuwa umemuunga mkono Kristo mwenyewe aliyekuja kwa ajili ya wahitaji, bali utakuwa umeitendea haki nafsi yako kwa kutenda jambo jema na kujiwekea hazina yako nzuri huko mbinguni. Pia utakuwa unashiriki moja kwa moja kumwenzi Mwadhama Laurian Rugambwa katika kutimiza baadhi ya ndoto zake kwa watu wake na kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Baba Askofu, ukizipitia kazi zake Mwadhama Kardinali Rugambwa, tutagundua kwamba ni baba aliyeweka historia kubwa katika kanisa la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa muktadha huu, ni vizuri na ni jambo la busara tukaendeleza utamaduni wa kuwaenzi viongozi wetu waliofanya majitoleo makubwa kwa ajili ya kuleta maendeleo katika kanisa na jamii kwa ujumla. Na mojawapo ya watu hawa ni huyu tunayemsherehekea leo, Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa. Hayati Rugambwa, kabla ya Tanganyika kupata uhuru, yani kabla ya nchi yetu haijapata uhuru, kwa maelezo mafupi tunaweza kusema Kardinali Rugambwa amekuwa mtu muhimu sana katika harakati za kudai uhuru. Nafikiri kama tungeweza kumhoji hayati baba wa taifa, angetuelezea jinsi gani alishirikiana naye katika kudai uhuru. Vile vile alishiriki kwa hali na mali katika mapambano dhidi ya maadui wakuu watatu wa nchi yetu wakati wa miaka ya mwanzo ya uhuru, ambayo ni ujinga, maradhi na umaskini. Na matunda ya kazi yake tunaona hapa leo katika afya ya kituo hiki, lakini pia matunda mengine ni watu kama mama profesa pale Anna Tibaijuka, ambaye ni mazao ya matunda ya kuondoa ujinga. Alisoma katika shule ya sekondari ya Rugambwa Girls kule Bukoba. Alianzisha taasisi kadhaa za kuhudumia jamii hasa katika nyanja ya elimu na afya. Pia alishiriki kuwahimiza Wakristo na Watanzania kwa ujumla kufanya kazi kwa bidii ili kuondokana na adui umaskini. Kwa ujumla, hayati Mwadhama Kardinali Rugambwa alifanya mambo mengi na makubwa wakati wa uongozi wake na uhai wake, wakati Tanzania ikiwa ni changa kabisa na ilihitaji mabadiliko makubwa wakati ule. Hivyo hatuna budi kumwenzi kwa mazuri aliyoyatenda. Tunaweza kumwenzi kwa namna nyingi mbalimbali, lakini nafikiri itakuwa ni vizuri kama tutamwenzi kwa kuendeleza yale aliyoanzisha, vile vile kuanzisha yale aliyokuwa akitamani au aliyokuwa amepanga kuyaanzisha na kuyaendeleza. Mheshimiwa Baba Askofu, nipende kutoa wito kwenu ninyi nyote mliopo hapa na mnaofuatilia shughuli hii kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba mfuko huu Kardinali Rugambwa Fund tunauzindua leo rasmi, tuupokee, tuukuze, uwe mkubwa ili uweze kutoa huduma mbalimbali kama ilivyokusudiwa, yaani kutoa huduma bora za afya hasa kwa makundi maalum yenye uhitaji bila kujali imani zao, makabila yao ama itikadi zao mbalimbali. Mheshimiwa Askofu Mkuu, huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi za kidini au makiraia ni sehemu ya huduma zinazotolewa na jamii kubwa ya sekta binafsi. Serikali imetuamini na kutukasimu wajibu huu kwetu sisi ambao sio watu wa serikali. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, nami kama kiongozi wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF, niruhusu nitumie fursa hii kutoa rai zifuatazo kwa watoa huduma binafsi nchini kote. Kwanza, tumtangulize Mungu katika shughuli zetu zote ili kazi za akili na mikono yetu zipate kibali cha Bwana Mungu wetu. Pili, Tuendelee kutoa huduma kwa moyo, kwa haki, kwa weledi na upendo, ili huduma zetu ziwe kimbilio la wananchi, na hii ni katika mifano ya huduma za elimu na huduma za afya. Tatu, tuwe mfano kwa uaminifu na uadilifu, yaani huduma zetu zilingane na thamani ya pesa inayolipwa na mwananchi. Na pili, tulipe kodi stahiki kwa hiari ili serikali ipate uwezo wa kuendelea kutuboreshea mazingira ya kufanya shughuli zetu mbalimbali. Ninatambua kituo kama hiki hakifanyi kazi kwa faida, kwa hivyo pengine kinaweza kisilipe kodi, lakini wakipata ziada wanairudisha katika kuboresha huduma za hospitali. Kwa kufanya hivyo wanakuwa wamelipa kodi indirectly. Kwa hiyo tuwapongeze sana hospitali hii, tuwapigie makofi. Lakini pia tuwatendee haki wafanyakazi. Tumesikia hapa kwamba wafanyakazi wapo wengi na wanajitoa kwa ajili ya hospitali yetu. Basi kupitia jukwaa hili niwaombe wote ambao wanafanya shughuli kama hizi za kijamii, lakini sio shughuli za kiserikali, basi wafanyakazi ambao wapo katika maeneo yao wawapatie haki yao, wawapatie stahiki zao kwa maana ya mishahara, michango ya hifadhi ya jamii kwa wakati na kwa ukamilifu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Baba Askofu, ni waombe wa Tanzania na wote tuliowapa tuendelee kuliombea taifa letu, hasa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili tuendelee kuwa na taifa ambalo ni la amani, ambalo lina ustawi wa kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, baada ya kusema hayo yote, sasa natamka rasmi kuwa mfuko huu wa Cardinal Rugambwa Fund umezinduliwa rasmi na nipo tayari kuongozwa katika tendo au hatua hii ya kuonesha kwa vitendo kwamba mfuko umefunguliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.